Akaniambia, prophet, watch this.
And he said, Prophet, tazama hii.
Watu ni mafumbo. Kwenye mioyo yao ni mafumbo.
People are
Akaniletea taifa, akaniletea hivi vyama vyama vingi, pinzani, sijui wanajiita pinzani, wengine tawala na kadhalika.
He brought to me a nation and these political parties.
Alafu akanionyesha kitu kimoja cha ajabu sana.
And he saw me, he showed me something strange.
Akaniambia, unaona hao watu?
He said, see these people.
Nikashangaa mmoja wao yuko amebeba maziwa meupe sana.
You'll be amazed that one of them is carrying very pure milk.
Afu yale maziwa meupe sana wakawa wanapambana kumnyang'anya.
And that pure milk, they were battling to take it from him.
Na baadaye wakamwambia
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
neno la mwezi.
Well, I'll give you a demonstration of the prophetic word.
Mwezi wa 8 unaitwa mwezi wa mwanzo mpya
It's called the month of a new beginning of amendments.
wa matengenezo. Mwezi wa mwanzo mpya na matengenezo.
The month of a new beginning and amendments.
Ndio Mungu alionipa neno la mwezi wa 8.
That's what God gave me for the month of August.
Mwezi wa mwanzo mpya na matengenezo.
The month of new beginnings and amendments.
Mwanzo mpya wa matengenezo.
The new beginning of an amendment.
Mungu akamwambia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza, anasema na Mungu akamkumbuka Nuhu.
God told them in Genesis chapter 8 verse 1.
Kwa mwezi huu wa 8 kwenye mwanzo mpya, wote mliosahaulika Mungu anaenda kuwakumbuka.
God remembered Noah. The month of August, in new beginning, all that are forgotten, God is going to remind me.
Amen.
Sio kama umenielewa.
I don't know if you've understood me.
Wote waliosahaulika Mungu anaenda kuwakumbuka.
All those who have forgotten, God is going to remember you.
Amen.
Anasema na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakakauka. Upepo juu ya nchi. Chukua hiyo point.
The wind upon the nation.
Upepo juu ya nchi na maji yakakauka.
The wind upon the nation.
Upepo juu ya nchi. Naomba uelewe vizuri.
The wind upon the land.
Huko mbele nitawaambia kitu gani Mungu ameniambia.
I'll tell you what God has told me.
Upepo juu ya nchi nini anamaanisha, na utaelewa.
What does it mean, the wind on the earth?
Na narudia tena, unikoti vizuri, usiende ukatafsiri vya kwako.
I repeat, you should quote it well.
Na katika hili nitakuwa mkali sana.
In this, I will be very harsh.
Leo watu wengi wanakoti vya kwao, lakini mimi namaanisha vingine.
A lot of people quote theirs, but I mean something else.
Kila mmoja anapata tafsiri kwa jinsi ajuavyo yeye.
Everyone get the translation in the way that they know.
Na nitoe rai kwa kila mmoja unayesikiliza maneno ya kinabii yanayotoka kinywani mwangu.
And let me plead to everyone that listens to the prophetic words from my lips.
Ukiona neno linakupa shida na uelewi tafsiri yake na uelewi maana yake, usireact, njoo uulize aliyetoa.
When you see a word troubles you and you don't understand its interpretation and meaning, do not react, but come and ask from the one that is given it.
Na pengine ukiona ulielewi au ukaona linakuchoma, usigagamize shingo wala kushupaza shingo, manake ni upanga unataka ukubadilishe huo.
When you see you don't understand it, or it pricks you, do not harden your head or neck. It means that it wants to change you.
Amina.
Amen.
Kiburi hakikusaidii.
Arrogance doesn't help you.
Kiburi ni mauti.
Arrogance is death.
Nasema ijapo kiburi ndipo ijapo mauti.
It means when arrogance comes, that's where death comes.
Ukisikia watumishi wa Mungu wanapiga kelele, maneno ya kinabii yanajirudia rudia, usiendelee kuwa na kiburi na jeuri.
When you hear the servants of God making noise, the prophetic words repeating itself. Don't continue to be arrogant and ignorant.
Rudi, anguka mbele za Mungu. Mungu je, si mwepesi wa rehema hata akusamehe?
Fall before God, and God is not ill of mercy that he forgives you.
Lakini ukiendelea kushupaza shingo, Bwana ataikata hiyo shingo na ataivunja.
If you continue to harden your neck, the Lord will cut off that neck and break it.
Alafu utapata hasara na kizazi chako.
And then you get lost with your generation.
Amina.
Amen.
Lakini kupata neno ukaona limekupiga moyoni, limekugusa rohoni, alafu ukaanza kwenda kutaka kuwashambulia watumishi wa Mungu, hiyo unaharibu na utakutana na hasira ya Bwana.
But getting the word and you see that touched your heart, and then you want to go and attack the servants of God, you are destroying. And you meet with the anger of the Lord.
Ukiona limekupiga, huo ni upanga, unatakiwa kugeuka na kumrudia Jehova.
When you see it has attacked you, that is a sword. You are supposed to turn and to turn back to Jehovah.
Daudi alikuwa mfalme.
David was a king.
Nathan alikuwa nabii mdogo sana.
Nathan was a very small prophet.
Lakini Nathan akaambiwa na Bwana, nenda ukamwambie Daudi amenikosea, amezini na mke wa mtu na amemuua mume wake, mke wa Uria.
But Nathan was told by the Lord, go and tell David that he is wrong. He has committed adultery with someone's wife, the wife of Uriah.
Mwambie asipotengeneza nitampiga.
And said, if you don't make it well, I'll attack him.
Daudi aliposikia akashuka kwenye kiti chake cha ufalme, akalala chini akalia.
When David heard, and he didn't come out of his chair, and he fell down and cried.
Na Daudi alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na ni mfalme wa vita.
He was a powerful king of war.
Akalia, Mungu akasamehe.
And he fell down and he was forgiven.
Lakini hakumwataki Nathan.
He didn't attack Jonathan.
Hakuanza kusema tutafute mbinu namna ya kumzuia, kumziba, kumshika.
He didn't say, let us look for techniques of how to block him.
Ukiziba umeziba uhai wako, hujaziba uhai wangu.
When you block it, you blocked your life and not my life.
Ukizuia unazuia maisha yako na uhai wako, hujazuia wa Rolinga.
When you block it, you block your life and not.
Nataka niwaweke clear sana. Mungu kwa nini amerudia neno hili?
I want to set it clear. Why did God repeat this word?
Cha kwanza, neno la kinabii la mwezi wa 8.
First of all, the prophetic word of the month of August.
Mungu anaenda kukumbuka kila mtu aliyeumia.
God is going to remember everyone that is hurt.
Narudia tena, neno la kinabii la mwezi wa 8.
The prophetic word for the month of August.
Mungu anaenda kuwakumbuka familia zilizoumizwa.
God is going to remember the That are hurt.
Amen.
Biblia inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu.
Bible says God remembered Noah.
Maana alikuwa amemsahau.
It means he had forgotten him.
Nataka niwaambie mwezi wa 8 kuna familia zimefanywa matendo mabaya, kuna familia zimeumizwa, kuna watu wameumizwa na hisia za mapenzi, wengine hisia za maisha, wengine waume wake, wengine haki.
I want to tell you the month of August, there are families that evil deeds were done upon them. There are families that are hurt. There are people that were hurt by the sense of love. Others are hurt by love. Their husbands and wives and the rights.
Nataka niwaambie neno moja.
I want to tell you a single word.
Mwezi wa 8 Mungu anaenda kuwakumbuka watu wake waliosahaulika.
The month of August, God is going to remember your people that are forgotten.
Amen.
Mwezi wa 8 Mungu anaenda kuwakumbuka watu mlioumia.
In the month of August, God is going to remember the people that are hurt.
Amen.
Narudia tena, familia zilizoumia Bwana anazikumbuka.
The families that are hurt, the Lord is remembering them.
Amen.
Narudia tena, yeyote unaisikia maneno haya, nataka nikwambie ni wakati wa Mungu mwezi wa 8 kukukumbuka wewe na familia yako.
I repeat, the service that hears this word, I want to tell you it is the time of God, the month of August, to remember you and your family.
Mahali popote ambapo haki yako ilipindishwa, haki yako ilizulumiwa, nataka nikwambie Mungu amesema nami kwamba ni wakati wa kuwakumbuka Watanzania walioumia.
In any place where your right was bent, where your right was taken, I want to tell you, God has spoken to me that it is the time to remember the Tanzanians that are hurt.
Ni wakati wa kukumbuka watu walioteseka pasipo na hatia, pasipo na kosa, pasipo na chochote.
It is the time to remember the people that have suffered without anything, without any wrongdoing, without anything.
Lakini Mungu aliwaacha ili wapitie hayo.
But God, He left them that they go through that.
Mungu amekuacha ili upitie maumivu, ili utukufu wake uwe mkubwa kuliko ule wa kwanza.
God left you that you go through pain, that His glory be great than the first one.
Sasa muda wa kupita kwenye mateso, muda wa gharika, muda wa taharuki, muda wa mvua, nataka niwaambie umeisha.
And the time to go through affliction, the time for the flood, the time to be made, the time of the rain, I want to tell you it has ended.
Mvua ya mawe, mvua ya maumivu, nataka niwaambie umeisha.
The stony rain, the rain of pain, I want to tell you it has
Amen.
Mungu amesema nami kuanzia tarehe 1 niko kwenye maombi mazito, akaniambia mtumishi wangu, sasa nawakumbuka watu wako.
ended. God has spoken to me from the first while I was in heavy prayers, and he said, my servant, now I remember your people.
Sasa nawakumbuka watu wangu.
Now I remember my people.
Amen.
Sasa nakumbuka familia zilizosahaulika.
Now I remember the families that are
Amen.
Kama Mungu alipomkumbuka Mefiboshethi kwa habari ya ufalme wa Daudi, alikuwa mjukuu
forgotten. When God remembered Mephibosheth about the kingdom of David, he was a grandchild
wa Sauli na ni mlemavu, lakini Mungu akamtumia mfalme Daudi.
of Saul, and he was crippled. But God used King David.
Ilipita miaka mingi, akamkumbuka Mefiboshethi aliyekuwa mlemavu hawezi kujitetea.
A lot of years passed, and he remembered Mephibosheth that was crippled and he couldn't defend himself.
Nataka nikwambie Mungu anakukumbuka mwanangu.
I want to tell you, God is remembering
Amen.
Mwezi wa 8 Mungu anakukumbuka mwanangu.
you. The month of August, God is
Amen.
Mwezi wa 8 Mungu anakukumbuka mwanangu.
remembering you. In the month of August, God is remembering you, my
Amen.
Mwezi wa 8 unakumbukwa.
child. In the month of August, you're being remembered.
Amen.
Mwezi wa 8 unakumbukwa.
In the month of August, you're being remembered.
Amen.
Narudia tena, nasikia Roho Mtakatifu tu anavuvia ndani yangu.
I repeat, I hear the Holy Spirit manifesting in me.
Kuna mtu hujanisikia vizuri.
There's someone that hasn't heard well.
Kuna mtu una mashaka juu yako.
There's someone that has doubt upon you.
Una mashaka.
You have doubt.
Nataka nikwambie, Mungu ameniambia kwa Roho wake Mtakatifu, I assure you this August utakumbukwa.
I want to tell you, God has told me by His Holy Spirit, and I assure you, mwezi huu wa nane, you'll be remembered.
Amen.
Utakumbukwa.
You'll be remembered.
Amen.
Utakumbukwa.
You'll be remembered.
Amen.
Na hajaniambia tu juu ya familia tu.
He didn't tell me about the family only.
Ameniambia kuna watu wamefanyiwa matendo mabaya kwa kuonewa, kwa kukandamizwa, kwa upindishwaji wa haki, na wanaosimamia hizo haki na mamlaka hizo wanajua kabisa huyu mtu anaonewa, lakini wao hawana cha kufanya.
He told me the people that the evil deeds were done upon them by being offended, by being oppressed, by the rights being bent, that the ones that stand for the right and those authorities, they know this person is being offended, but they don't have anything to do upon it.
Mungu ameniambia kwa Roho wake Mtakatifu, hii August atajitwalia utukufu sababu atawakumbuka mpaka walioko magerezani.
God has told me by His Holy Spirit, this August, He will take the glory, for He will remember even those in prison.
Amen.
Kuna watu wamefungwa bila hatia.
There are people that are bound without me.
Kuna watu wamehukumiwa kunyongwa bila hatia.
There are people that are condemned to death without law.
Kuna watu kesi zimegeuzwa.
There are people that cases are turned.
Kuna watu wako Central, wengine wako mahabusu, wengine wako magerezani, ambao hawana hatia wala makosa, lakini sheria zimewabana na wahusika wako mtaani wanaendelea na maisha yao.
There are people that are in the central, others are in prisons, in jail, that are blameless and they don't have a wrongdoing. But the law is banned. And the concerned ones are in the streets that are going on their lives.
Nataka nikwambie mwezi huu wa 8 tutaona watu wengi wakifunguliwa kwa msamaha, wengine wa rais, wengine kwa misamaha tofauti tofauti, lakini watu wataachiliwa
I want to tell you the month of August, we will see a lot of people being released by the forgiveness of the president. And they will be released.
Amen.
mwezi wa 8.
The month of August.
Lakini akaniambia, prophet, watch this.
And he said, Prophet, tazama hii.
Watu ni mafumbo, kwenye mioyo yao ni mafumbo.
People are
Akaniletea taifa, akaniletea hivi vyama vyama vingi, pinzani, sijui wanajiita pinzani, wengine tawala na kadhalika.
He brought to me a nation and these political parties.
Alafu akanionyesha kitu kimoja cha ajabu sana.
And he saw me, he showed me something strange.
Akaniambia, unaona hao watu?
He said, see these people.
Nikashangaa, mmoja wao yuko amebeba maziwa meupe sana.
You'll be amazed that one of them is carrying Very pure milk.
Afu yale maziwa meupe sana, wakawa wanapambana kumnyang'anya.
And that pure milk, they were battling to take it from him.
Na baadaye wakamwambia, wewe haya maziwa ulikoyatoa umevunja.
And he told them later, where you took that milk,
Wakamkamata wakamshika.
you have broken in.
Cha ajabu, wenzake waliokuwa wameambatana naye, mmoja wao anayeaminika,
And they caught him and slaughtered him. The rest that he was with, one of them, that is very well trusted.
akawa kila yule mtu akijaribu kuyasafisha yale maziwa yake yaendelee kuwa meupe, yeye anaweka mkaa mweusi, mkaa mweusi, mkaa mweusi.
Every time that he tried to clean that milk to be white, he puts charcoal. He puts in charcoal.
Akaniambia, angalia huyu mtu anachokifanya kwenye maono, angalia huyu mtu anachokifanya.
And he said, look at this person, what they're doing in visions. Look at what this person is doing.
Nikashtuka, kasikia sauti inaniambia ndivyo ilivyo.
And I heard a voice telling me that's how it is.
Huyu mwenzao ndo anapambana kwa ajili ya haki, ni genuine.
The fellow is the one that is battling for the right and is genuine.
Lakini leo wameshamuona mwenzao yuko gerezani, wao wana benefit kwa sababu ya yeye kukaa gerezani.
But today they've seen the fellow in prison and they are benefiting because of him in prison.
Kwa hiyo wengine ndo hawataki atoke kwa sababu wao sasa hivi kila kitu wanapata.
Now the rest don't want him to come out because everyone is getting something.
Kwa akaniambia wala usihangaike na taifa.
And say, don't struggle with him.
Kwenye taifa hakuna upinzani.
In the nation, there's no opposition.
Wote ni njaa tu.
They are all filled with hunger.
Nikashangaa.
And I was amazed.
Mmoja anayezuia hayo maziwa yasitakasike ni mmoja wa wale wale ambaye anapiga kelele mwingine mitandaoni.
One that blocks that milk not to be pure is one of the ones that speaks about others in the social media.
Sikiliza nikwambie, usiamini mtu, muamini Yesu peke yake.
Listen, let me tell you. Do not believe in someone, believe Jesus alone.
Narudia tena, muamini Yesu peke yake.
Do trust in Jesus alone.
Ndipo Mungu akaniambia sasa nitafanya jambo la kutisha na kushangaza ambalo halijatendeka.
God said you do an amazing thing that has never been done.
Uovu wote mwezi huu wa 8, watu waliokuwa wanasalitiana kwa sababu ya kuaminiana, sasa hao watu wanaenda kufunuka na kudhihirika, na watu watajua kwamba hawa ndo walikuwa wasaliti.
All the sin. In August, the people that betrayed each other because of trusting each other, those people, they are going to be revealed. To be revealed. And people will know that these were the ones that betrayed them.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
We are in the realm of the spirit.
Tuko katika ulimwengu wa roho.
Roho Mtakatifu mwezi wa 8 kuna mambo mengi sana ambayo yatakumba familia nyingi, na kuna familia nyingi sana Mungu anaenda kuzikumbuka na kuzipigania.
The Holy Spirit, in the month of August, there are a lot of things that will get to a lot of families. And there are a lot of families that God is going to remember and remember.
Amen.
Amen.
Lakini moja na mwisho, upepo.
The last one, the wind.
Akaambia akavumisha upepo juu ya nchi.
He brought the wind upon the nation,
Upepo juu ya nchi, maji yakafanyaje? Yakapungua, yakatulia.
and the water decreased and settled.
Sasa ndugu zangu, kuna upepo ambao siwezi kuvumilia kuacha.
Now, brethren, there is a wind that I cannot be calm upon it.
Mwezi wa 8, mwezi wa 8 wa 9, wa 9 wa 10.
The month of August, the month of August and September and October, the month of August, September and October, September and October, from the month of August, September and October, the month of August, September and October.
Mwezi wa 8 wa 9 wa 10, wa 9 wa 10, kutoka wa 9 kuja wa 10, wa 8 wa 9, wa 9 wa 10. Narudia tena, mwezi wa 8, wa 8 wa 9, wa 9 wa 10. Kuna upepo kwa sababu tayari hawa wote ni watafuta, sio watenda haki hivyo, lakini sasa kupitia mle mle kwenye wao wenyewe wahusika wanaotawala, wenye mamlaka na vyama vyao vya utawala, mle mle kutatokea upepo, upepo usio wa kawaida.
There is an atmosphere because all these people, because they're not righteous doers, but through themselves, the concerned ones, the ones that rule and are in authority, in there there will be a wind, a great wind that is not normal.
Huo upepo tayari Roho Mtakatifu ananiambia, unaona ni kama kakimbunga hivi, kanaanza taratibu kanazima, kanaanza taratibu kanazima.
The Holy Spirit told me it's like a swelling wind.
Sasa Roho Mtakatifu ananiambia mwezi huu wa 8 ndio kimbunga kinaenda kuchanganya.
And the Holy Spirit told me in August, that is when it will go and be mixed up.
Kuna watu watasalitiana, wengine watategeana ajali kwenye kampeni, kwenye misafara, kwenye nini, kwenye vyakula, kwenye vitu vya ajabu.
The people that will betray each other. Others will get others into accidents.
Lakini wengine watatoka hadharani usiowatarajia na kupinga vitu ambavyo walikubaliana nao.
But others will come to open that you don't expect and go against the things that they agreed upon.
Narudia tena, wao kwa wao, na ni wenye mamlaka na mwenye mihimili wote, wataanza kugongana mihimili yao ndani humo humo ndani.
I repeat, against each other, those in authority in the pillars, they will start to go against each other in the pillars within them.
Mwezi wa 8, wa 9, wa 8, wa 9, wa 10.
In the month of August, September, August, September, and this October.
Na huu upepo utakuwa ni nchi nzima.
And this atmosphere will be in the whole nation.
Wengine wanakataa, wengine wanapinga hiki, wengine wanasema hiki hapana, wengine, yani kutakuwa ni upepo.
Others will reject and others will say no. This atmosphere.
Lakini mwisho wa tukio hilo itakuwa ni za siku 90 nilizonena.
At the end of that action, it will be in the 90 days that I declared, and today is the 14th day.
Na leo ikiwa ni siku ya 14. Ilikuwa tarehe 20, leo tarehe 3 mwezi wa 8.
It was on the 20th, today is the 3rd of August.
Leo ni siku ya 14. Mungu akaniambia katika siku hiyo ya 14, mwezi wa 8, wa 9, wa 8, wa 9, wa 9, wa 10.
It is the 14th day. God told me the 14th day of August, September and September and October.
Ndani ya hizo siku 90, hii ya 14, kuanzia huu mwezi wa 8, mtaanza kuona mambo yanaibuka.
Within those 90 days, from the month of August, you'll start to see things rising.
Yote hayo itakuwa ni kulenga siku 90 nilizosema.
All this will be to aim in the 90 days that I spoke of.
Na mwisho wa huo upepo patakuja kutulia kimya, patulivu, patakuwa na amani.
The end of that atmosphere, it will be very quiet and very calm.
Yani Nchi itakuwa na ukimya.
There will be peace. The nation will be quiet.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtu atashangaa na atastaajabu, alafu atakuwa kama anabutwa hivi.
Why? Because everyone will be amazed. They'll be amazed. And it will be like they are in shock because of what God will do for the glory of his name, of the Son Jesus Christ.
Kwa nini? Kwa sababu jambo gani ambalo Mungu atalitenda kwa utukufu wa jina la mwanaye Yesu Kristo? Watu watakuwa wako kimya. Yani kila mtu yani kama tu tumekamatwa, tuko arrested.
It is like we will be arrested.
Patakuwa kimya, patakuwa shwari, patakuwa na utulivu wa ajabu, patakuwa na amani ya ajabu.
It will be very quiet and very calm. There will be calmness. There will be great peace.
Lakini hiyo yote itatokana, kila mmoja atakuwa na hofu kwamba kweli Mungu yupo na anaishi.
All that will come from everyone having fear that God is there and he lives.
Kwa ile hofu ya Mungu itasababisha taifa kutulia.
In the fear of God will cause the nation to be quiet.
Kelele hizi zote unazoziona mitandaoni, social media, huyu anasema hiki, anasema hiki, huyu anaibuka hivi, huyu anaibuka hivi, zitazimika ghafla kama vile kuzima mshumaa.
All the noise that you see on the social media, this one rises, it will all be quiet suddenly, just like a
Alafu utasikia tu utulivu.
candle being put off.
Alafu baada ya hapo watu wataanza kujipanga katika utulivu, na utukufu wa Mungu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
After that, people will start to arrange themselves in calmness. And the glory of God, the last glory, will be greater than the first one.
Amen.
Amen.
Kumbuka and note tarehe ya leo.
Remember and know that
Nikwambia ni mwezi wa kukumbukwa.
the month of being remembered, being remembered family-wise, in business, in the society, in the nation, and internationally.
Kukumbukwa kuanzia kifamilia, kibiashara, kijamii, kitaifa na hadi kimataifa. Lakini ni mwezi wa kukumbukwa.
It is a month to be remembered.
Biblia inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu.
Saying God remembered Noah.
Nami nataka nikwambie Mungu anakumbuka viongozi wote.
I want to tell you, God is remembering all leaders.
Mungu anakumbuka kila aliyetendewa kwa hila, Mungu anaenda kumpigania.
God is remembering everyone that is done against them. Is going to defend them.
Kila aliyedhulumiwa haki yake, Mungu anaenda kumsaidia.
Everyone that our rights has been snatched away, God is going to help them.
Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Hayo ndiyo Bwana anenayo kwa kinywa cha mtumishi wake, na maneno haya yatatimia kama nilivyoyanena sawasawa na Roho asemavyo.
That is what the Lord speaks through the lips of his servant. And this word shall be fulfilled as I have spoken, according to the Spirit.
Maana ni Bwana wa majeshi ameagiza hayo kutendeka kwa utukufu wa jina lake takatifu.
It's the Lord of hosts that has called me to be for the glory of his holy name.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Mwambie jirani yako, mwezi wa 8 ninaenda kukumbukwa.
Tell your neighbor, the month of August, I'm going to be remembered.
Mwambie jirani yako, mwezi wa 8 naenda kukumbukwa.
In the month of August, I'm going to be remembered.
Wengi wanasema mbona vinaongelewa vitu havitokei? Wait and see.
You say, how come things have been spoken of and they don't appear?
Mbona tu wanasema, kila mtu anasema, lakini mbona kila kitu kiko hivyo hivyo?
Wait and see. Everyone speaks, but it is just like that.
Mungu akitaka kupiga tukio au kupiga gadha kubwa au kupiga au kutoa silaha za ghadhabu yake, huwa anakuwa mpole sana mpaka watu wanamchezea.
When God wants to do something or do a great to attack or give the weapons of his wrath, he becomes very polite until people play around with him.
Yani wanafika hatua kama kila mtu anasema, ah, basi hata Mungu hayupo.
And you say, even God is not there.
Ndivyo pale Mungu huwa anatoa silaha za ghadhabu yake na kuisimamisha dunia kwamba yeye ni Mungu aliye hai.
That is where God brings in the weapon of his wrath and stops the world and shows him that he's the living God.
Ndicho kinachoendelea sasa.
That is what is going on.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako usiamini mtu
Tell your neighbor, don't trust anyone.
na usiamini watu wanachoongea mbele za watu.
Don't trust what people are speaking before people.
Hapa katikati nakwambia upepo utakuwa ni vurugu, kila chama kitakuwa kina vurugu zake.
There will be great disaster in the political parties, the ruling party, the opposition parties.
Si vyama, si chama tawala, si vyama pinzani. Kila mara huyu atahamia huku, mwingine anahamia huku, mwingine utashangaa ametangaza chama kingine, alikuwa huku amehamia huku anatangaza urais.
This one will shift to this place.
Mwingine utashangaa anahamia huku anasema mimi nitakuwa kiongozi huyu. Yaani itakuwa ni vurugu, vurugu, kwa sababu Roho Mtakatifu ameachilia confusion spirit ili kuwafanya watu wasiconcentrate kujua Mungu anataka kufanya nini.
And they'll be shifting in parties. There will be great disaster. The Holy Spirit has released the confusion spirit so as to make people not to concentrate to know what God wants to do.
Narudia tena, hii confusion ni Mungu anapanga ili watu wasikae katika utulivu kuona anataka kufanya nini.
This confusion is God planning that people don't settle and to know what God is doing.
Kwa confusion zitakuwa nyingi, lakini vyote, confusion zote ni viini macho, uhalisia uko ndani yake.
But in all the confusions, they are all magic. The reality is within it.
Kwa usishabikie chochote, wala usiwe shabiki yeyote, wala usishangilie chochote. Vyote mnavyoviona, hakuna mtetezi hata huyo, hakuna mwenye uchungu hata huyo, hakuna mwenye sijui nini hata huyo.
Do not rejoice upon anything. All that you see, there is no one with bitterness, even a single one.
Wote hao ni mifumo tu, lakini mwenye uchungu ni Yesu Kristo peke yake aliyekufa msalabani.
All of them, they are all in the system. But the one with bitterness is Jesus Christ himself that was Christ on the cross.
Kwa hiyo ukasema, huyu ndo sawa, huyu no, wote hao hamna kitu.
All of them, there is nothing.
Mungu ameshanionyesha hayo yote makundi unayoona hamna kitu, wote hamna kitu, ni waongo.
All of them, there is nothing. They're all lies.
Waongo.
They are all lies.
Kwa usiwe shabiki hata kona moja, acha tu, acha yaende yanavyoenda.
So you just leave it and let it go.
Lakini Mungu ndo ana uchungu na watu wake.
But God has the bitterness with his people.
Ndio maana akamuua na akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo afe msalabani.
That's why he gave his only son, Jesus Christ, to die on the cross.
Na ndo huyo ambaye ataenda kusababisha maji yakauke, upepo utulie, maji yakauke, taifa liwe shwari na pawe kimya na pawe na utulivu, kwa sababu ataenda kupiga zaidi ya bomu.
He is the one that will go and cause the water to dry up and the wind to settle, and there will be calmness and quietness, because he's going to attack more than a bomb.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Ongeza makofi, inua mikono yako.
Increase your applause.
Baba, asante sababu katika ghadhabu yako yoyote kumbuka rehema.
Thank you, Lord, because in your wrath, remember the mercy.
Nyosha mikono yako madhabahuni, sema asante Bwana Yesu.
Say, thank you, Lord Jesus.
Baba, asante Yesu Kwa sababu katika ghadhabu yako yoyote kumbuka rehema.
Thank you, Jesus. In your wrath, remember the mercy.
Katika hasira yako yoyote kumbuka rehema.
In any anger of yours, remember mercy.
Kumbuka watu wako walioitwa kwa jina lako.
Remember your people that are called by your name.
Kumbuka watoto wako.
Remember your people.
Kumbuka damu ya mwanao ya msalabani.
Remember the blood of your son on the cross.
Katika ghadhabu yoyote utakayoachilia mahali popote kumbuka toba na rehema.
In any wrath that you release anywhere, remember repentance and mercy.
Mungu, naombea rehema, naomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Pray for repentance and upon the nation of Tanzania.
Naomba toba kwa wenye mamlaka, kuanzia viongozi wa juu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepo, makamu wake aliyepo, waziri mkuu aliyepo, na viongozi wote walioko chini yake.
I pray for repentance upon those with authorities from the top, that is the president, the province, and all the leaders that are under him.
Mungu, naomba toba na rehema juu yao.
I pray for repentance and mercy upon them.
Katika ghadhabu yako kumbuka toba na rehema.
In your wrath, remember the mercy in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ikiwa katika ghadhabu kubwa ya gharika la siku 40 ya mvua ulikumbuka familia ya Nuhu na wanyama kadhaa.
In the great wrath of the flood of 40 days of rain, remember the family of Noah and various animals.
Nasi Mungu, katika ghadhabu na gharika kubwa lolote na upepo wowote duniani itakayokumba nchi mbalimbali na mahali pengine, na katika upepo mbalimbali za kisiasa na vita za kisiasa na mamlaka na majeshi na nchi mbalimbali, Mungu, kumbuka familia zetu, watoto wako.
God, in your wrath and the great flood and any wind in the world that will get to various nations and other places, in various atmospheres of politics and various nations, God, remember our families with our children.
Kumbuka taifa hili Bwana Yesu.
Remember this nation, Lord Jesus.
Taifa hili ni familia ya Nuhu.
This nation is the family of Noah.
Taifa hili umeliweka kwenye safina.
This family is we set in the ark.
Taifa hili umetengeneza namna ya watu kukimbilia katika taifa hili.
This family has made up a way of people to run into this nation.
Baba, usiliache taifa hili.
Do not leave this nation, Lord.
Tengeneza amani, utulivu, upendo, utu wema na fadhili, na kazi yako kubwa ya msalaba itukuzwe kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Make up peace and calmness, love and kindness, and your great work on the cross will be glorified. For the glory of your name, Jesus Christ.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi.
Amen. Give an applause to Jesus.
Hallelujah.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani ambayo
There is power within